Ni jambo lililosumbua wengi sana, wake kwa waume. Nini tutaweza kuzifanya ndoa zetu kuwa za raha, kuwa za anasa, kuwa za mafanikio? Saada fi zawaj ni mafanikio yatakayopatikana, ni mafanikio ambayo yanatarajiwa kupatikana katika ndoa zetu kwa wake na waume. Mafanikio haya kama twayataka, tutatakiwa kuelewa mambo fulani. Matatizo makubwa yaliyoko sasa hivi kwetu wengi ni kwamba ndoa zetu zimeangama juu ya mipango ya kimila. Kila mmoja, mke, mume, wanaangalia mambo ya mila, wanaangalia mambo ya mitaa, wanaangalia mambo ya kawaida, ambapo ndoa Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyeiweka na yeye ndiye aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutufundisha. Na katika bahati nzuri ya mambo yalivyo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameweza kuoa wanawake kadha ili habari za ndani za ndoa, za mchana wa Mtume, za usiku wa Mtume ziweze kupatikana, zingie katika majumba yetu ili tuweze kwenda katika saada katika ndoa zetu. Kikao hiki cha saa 1, saa 2, hatuwezi kumaliza funzo ambalo pengine latakiwa kwenda miaka 70 ya mtu, 80 ya mtu, waliobahatika mpaka 90 takriban. Lakini tutajaribu sana kwa kikao hiki kuweza kuzungumza kwa mukhtasari yale yaliyozungumzwa, yaliyoonekana katika mafunzo ya umakinifu wa ndoa. Ndoa ni tendakazi za mume na ni tendakazi za mwanamke. Lakini kwa kuwa waliotualika leo hapa ni wenyewe wanawake, tukisema ambao wanatakiwa waume wafanye hawako hapa, au watu 6 7 ni kidogo kuchukua habari hizi katika maeneo. Tutawaeleza wanawake ambao wafaa kufanya, na wanawake wataeleza majumbani mwao au watafanya yale ambayo yanafaa majumbani mwao, au wataweza kuwafundisha waume zao, watoto ambao wanakuja kutaka kuolewa na kadhalika na kadhalika. Sasa ni suala la wanawake wengi, ni malalamiko ya wanawake wengi, ni sumbuko la wanandoa wengi kwamba tufanyeje ndiyo mambo ya ndoa yende vizuri majumbani. Langu mimi ni kutambaa tambaa katika mifano na experience ya waliotangulia katika jambo la ndoa, fikra walizozitoa kuwapa wanandoa kutekeleza. Jambo kubwa tunalotaka, mwanamke atashinda vipi katika jambo hili? Wao ndio kadhi yuko hapa, wao mara nyingi ndio wamefungwa na nikah. Mume akiona kuna usumbufu nyumba hii, Anajaribu kubisha nyumba ya pili, ikiweko ikiwa haiko anaitafuta, lakini kwa mtoto wa kike amefungika, hawezi. Imekuwa mpaka kutokee mbinu mbalimbali kumfanya na yeye atoke katika hili kwenda katika hili. Mara nyingi ya mambo anatoka kwenye balaa anakwenda katika maafa yale yale. Kwa hivi wacha tujaribu wanawake kusema kweli kwa kiasi cha Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ni pawa katika nyumba zenu. Mtume amesema mume ni sayyidu baitihi, ni kingi katika nyumba yake, lakini na mwanamke ni sayyidatu baitiha, na yeye ni queen wa nyumba yake. Yataka muelewe vitu hivi. Kuja kusema, kulalamika, kueleza eleza baadhi ya vitu ni kwamba pengine hukutumia mbinu zako zinazotakiwa utumie, pengine hukutumia ukwini wako kuweza kutawala vizuri katika nyumba yako. Umesahilisha mambo mengi, umepuza, yameaccumulate mpaka ukija katika kesi, shekhe, ninakuja na matatizo na kesi na mambo mengi sana, bismillah, anza. Wallahi shekhe, sijui nianze wapi. Wewe mwenyewe umeaccumulate mambo mpaka pakuanza hupajui. Kwa hivi ni katika makosa makubwa hayo. Mtume Muhammad siku moja katika hadithi sahihi, na yashikeni haya ni muhimu. Mtume Muhammad siku moja katika hadithi yake sahihi alizungumza habari za waume akamaliza, kisha akawazungukia waliokuweko. Mwamjua mwanamke wa peponi nyinyi? Mwanamke wa peponi ya Rasulullah? Ehe, mwamjua mwanamke wa peponi? Mwanamke wa peponi yuko hapa duniani lakini tayari amekubaliwa kwamba huyu ni wa kuingia peponi moja kwa moja. Ya Rasulullah, mwanamke wa peponi ambaye la. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hivi, mwanamke wa peponi ni yule ambaye nyumbani kwake akikosewa na mume wake au akikosea yeye, yani ikiwa kumetokea la problem ndani ya nyumba yake, anamwambia mume wake, hatwendi mbele hatua moja kufanya lolote mpaka tumalize hii tofauti tulionayo, tulale tukiwa salama, tumesameheana, imekwisha. Kwa ishara ya hadithi hii ni kwamba matatizo yatakuweko ndani ya nyumba, mambo yataharibika ndani ya nyumba, mambo yataka kurekebishwa kila wakati. Utakuta katika vitu vya kawaida kawaida tu. Kwa nini tupiga viatu rangi? Kwa nini? Kwa nini tupiga viatu rangi? Kwa nini tuafua nguo? Kiatu hiki tumekinunua kitusaidie, lakini jana tulikitumia. Tulipokitumia njiani, nyumbani, barabarani, kikapata vumbi. Kikipata vumbi ndiyo leo tukivae tena, chatakiwa kipigwe rangi, kisafishike, tutoke nacho. Ni kweli au si kweli? Ikiwa kila kikiingia vumbi kiatu tutanunua chengine, wewe utapata bedroom, utapata ni hino shoes room. Ha? Ikiwa kila kiatu kikiingia vumbi tutaangalia kununua kipya. Kila mume akikugusa wataka mwingine, utaolewa na wangapi? Huyo atakayekuoa umejuaje si balaa kuliko huyo aliyepita? Kwa hivi Mtume asema, na hii ni kuweza kufahamu makosa mengi ambayo twafanya. Wallahi mwaka jana alinifanya hivi nikanyamaza, mwaka juzi akanifanya hivi nikanyamaza, tulipokwenda hivi akafanya hivi nikanyamaza. Si dini, si dini wewe kunyamaza. Ukiweza kuyanyamazia matatizo, unayafanya yarunduzikane ndani ya nyumba mpaka yanakuwa sasa tatizo La zaa mwenzake, tatizo la zaa mwenzake. Ikiwa jana kulitokea jambo la kuwanyamazisha kila mmoja kutokusema na mwenzake, mmoja akitoka asubuhi bila ya kumsalimia mwenzake, inakuwa ni ile jana tu na la juzi na la hivi, huwezi. Kwa hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuifanya ndoa iwe safi, kuifanya ndoa iwe haina matatizo, fanya kama unavyoifanya sitting room yako. Ikiwa kumeingia maganda leo ya njugu, ikiwa kumepatikana maganda ya miwa, ikiwa yapatikana asubuhi mapema, kabla hamjapatayarisha kukaa tena, kwanza kunaondolewa vumbi lililoingia jana na taka zilizoingia jana na kadhalika. Kama ufanyavyo hivyo na mume ni hivyo hivyo. Wanawake wengi wanadai saada katika ndoa kweli, na waume nao wanadai saada katika ndoa. Tukiwapata wanawake wanaosema shari ni waume, tukiwapata waume wakwambia wanawake siku hizi ndio balaa. Kwa hivi sasa hii ni kuonekana mpango wa Mwenyezi Mungu ni kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika mpango wa Mwenyezi Mungu juu ya ndoa ni kwamba watu wakae katika saada, wakae katika wema. Ikiwa latokea la matatizo, ina maana kuna ukosefu wa nidhamu au ukosefu wa ilmu upande mmoja kuliko upande mwingine. Tukija katika wanawake ambao ndio wanashtaki sana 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 kukosa raha za nyumba zao, mambo ni mengi, lakini wacha tuende kwa mifano mmoja miwili. Bibi mmoja alikwenda kwa mwanachuoni mmoja, alikwenda kwa mwalimu mmoja. Yeye alipokwenda kwa huyu mwalimu, fikra yake aliona yule mwalimu ni mganga anayeweza kufanyafanya mambo fulani ya kimazingaombwe kubadilisha mumewe aende vile anavyotaka. Akamwambia mwalimu, tafadhali, mimi na nyumba yangu kuna matatizo na balaa ni mume wangu, nifanyie dawa ambayo itanisaidia kumkalia mume wangu, au tukikaa na yeye kuwe hakuna matatizo haya, na ikiwa balaa yeye mfanye awe anisikiza mimi tu, mimi nitampeleka vizuri. Hii ndiyo habari ambayo iliyoko. Huyu mwanachuoni akaelewa, hakuwa mganga, lakini alikuwa mwanasaikolojia na alikuwa amesoma elimu za tabia za watu. Akamwambia kwamba ikiwa wewe wataka uganga wa kuweza kumfanya mume wako akutie, akusikize, awe havunji hata kucha bila ya kukwambia, itakubidi mami upambane na taklifu zifuatazo. Je, kabla sijasema, sijazieleza, uko tayari kupambana na taklifu za dawa hiyo? Nyie mwajibu nini? Na muko tayari kupambana na taklifu za kutafuta dawa ya kumnyosha mume awe chini ya amri tu? Hili ni tatizo liliulizwa na bibi huyu zamani, lakini nyinyi Kisumu mwasemaje? Mambo ni poa? Hawataki kutengezwa hawa, wasikize amri sawa sawa? Na yatakiwa wanyoshwe hawa. Tayeb, ni kunyamaza tu, lakini kumbe maradhi yameenea. Kwa kuwa huyu alikuwa ni mwana saikolojia, huyu mwanachuoni ambaye alikuwa ameingilia sana katika masala ya ndoa na tabia za watu, amwambia mwanamke huyu, Innaka tatlubina shay'an laysa bisahlin, haya matakwa, hii dawa uitakayo si dawa rahisi vile, si dawa rahisi unavyofikiria. Umetaka dawa ya jambo kubwa sana, lakini je, uko tayari kumit au kutekeleza zile taklifu ambazo zitaweza kufanya dawa hii ipatikane? Yule bibi haraka haraka akamwambia, naam, niko tayari mimi gharama yoyote ya kufanya mume wangu nimtie mkononi, angalau tuishi vizuri, awe yuanisikiza. Akamwambia yule mwanamke, tabibu mwalimu huyu akamjibu yule mwanamke akamwambia, dawa hii uzito wake na taklifu yake haiwezi kufanyika mpaka uniletee manyoa ya shingo ya simba. Ikiwa utaweza kuniletea manyoa ya shingo ya simba aliye hai, basi dawa hii itakusaidia sana. Mwanamke akashtuka, simba? Shekhe, unasema simba? Amwambia ndiyo, nimesema simba. Nitawezaje mimi kumpata simba? Na wewe wajua kwamba simba ni mnyama mkali, jambo ambalo siwezi kuona kwamba kuna kitu chaweza kunisaidia na kifo. Simba atanishambulia ikiwa nilikuwa na kutafuta manyoya ya shingo yake. Simba si mnyama rahisi. Amwambia Sheikh, hakuna njia nyingine iliyo rahisi kuliko hii, hakuna dawa nyingine waweza kunifanyia isiyokuwa hii. Sheikh akamwambia, haiwezekani wewe kuweza kupata mapenzi ya kupendwa na mume wako mpaka awe ni mtu wa kukunyenyekea kwa kila utakalo, isipokuwa unipatie manyoa ya shingo ya simba. Hakumwambia manyoa ya mgongoni, hakumwambia manyoa ya mkiani, manyoa ya simba, penye ukali wote wa simba ndipo penye manyoa hayo. Mwanamke huyu akaondoka kwa shekhe yule akifikiria utaratibu, hana budi, hana namna, lazima amnyoshe mumewe, lakini masala ni kwamba vipi atapata manyoa ya simba. Akenda kwa watu fulani ambao anaamini hikma zao, washauri wake ambao kidogo anawaona kwamba wana busara za mambo, na akataka mashauri. Akaenda kutaka mashauri kwa sababu alikuwa amelitaka hili sana la kupendwa na mumewe sana, amelitaka hili sana la kufanya mumewe awe katika ridhaa yake kwa analotaka. Alipofika kwa washauri hawa ambao alikwenda kuwashauri, akawaambia si shida sana, lakini mara nyingi simba hawezi kupatikana kirahisi mpaka ashibe. Huyu simba ni mnyama mkali na huna njia wewe za kukaribiana na yeye. Katika tabia zake simba hupumzika, hulala, hujinyosha wakati anapokuwa ameshiba. Kwa hivi kama ni kweli hili unalotaka, itabidi umtafute simba umlishe mpaka ashibe. Wakati huo waweza kuwa simba ametulia. Mwanamke huyu akachukua juhudi, akaenda akatafuta vipande vya nyama ya kutosha, akatafuta sehemu ambayo wasimba wanapatikana, akaenda na mapande ya nyama haya kama alivyoahidiwa na wenzake, akaanza kurusharusha, wapa wakila wakirudi nyumbani, akiwapa wakila wakirudi nyumbani, huenda pale pahali pamoja. Ikawa Wameanza kumzoea sasa. Wakifika ule uoga aliokuwa nao, badala ya kufika wakamtisha, hata ule mgurumo wao sasa hauogopi, kwa sababu simba wakimuona yeye wanaanza kuangusha mikono yao au magoti yao kwa sababu ya furaha ya kwamba wameletewa nyama na yule mwanamke. Bas akawa anawarushia nyama, tangu akiwarushia kikaa mbali, akiwarushia kikaa mbali, mpaka akawa sasa yuwasongea karibu karibu na simba wale wanaingilia kula nyama badala ya kumwangalia yeye, mpaka ikapatikana makini ya kuweza kukaa karibu na wao. Baada ya kuzoeana nao kwamba sasa wakimuona yeye hawakimbii na simba hawamkimbii yeye, akaanza kuwa sasa yuwawapa chakula na kuweza kukaa karibu na wao. Shawarushia rushia wao wanakula, yeye amekaa. Kwa uzoefu huo akaanza kuwanyoshea, akamlenga mmoja, akaanza kumnyoshea nyoshea mikono ya kumpapasa papasa wakati yuwala. Simba yuwala, yeye anampapasa papasa mgongo, anampapasa papasa mgongo mpaka simba yule anashiba, anajipendua. Ikawa kwa zoezi hilo kila mara anamtembelea yule simba akifanya haraka hizo, mpaka sasa ikawa aweza kumpapasa. Kwanza anampa chakula simba, kisha anaanza kumpelekea mikono ya kumpapasa papasa, mpaka likaendelea hilo, ikawa simba aweza kupata usingizi kwa kupapaswa na yeye. Kwa wakati huu akahisi urahisi wa kuweza kupata nyele zilizoko katika shingo ya simba. Akachukua nyele, akaanza, alikwenda siku hiyo na makasi yake, akaweza kukata bushi la kutosha katika shingo ya simba. Akafunga kitambarani, akatia atiapo, akaenda zake mpaka kwa mwanachuoni wake. Alipofika kwa mwanachuoni wake, furaha za yule mwanamke kuwa amefaulu kumpata simba na manyoa amepata, na yule mwanachuoni amekuja mkuta, likamngia furaha za kwamba sasa mume wake atakuwa mkononi na mume wake hatakuwa adhabu na matukano nikimaliza kupata dawa ya mwalimu. Mwalimu alipoziona nyele za simba na mwanamke amekuja na nyele za simba, hakukwangurwa uso, hakufinywa mkono, amerudi nguo zake salama salmini. Vipi? Akamueleza, akamwambia, sasa wewe silaha unayo, ikiwa simba mnyama mwitu umeweza kumzoezesha mpaka mumpapasana, mpaka munsikizana, mpaka munkatana nyele, mumeo akushinda vipi fala wewe? Kadhi yuko hapa. Milango ya ofisi ya makadhi imekuwa kama milango ya polisi kwa kuwa wazi. Mashtaka marefu na mafupi, mashtaka balaa. Kumbe waweza kumpa simba chakula mpaka akakulalia simba, akakupa mwili wake ukamnyoa nyele uzitakazo kiasi ukitakacho, ukazitia katika pepa bagi yako au handkerchief yako, mpaka ukenda nazo kwa juhudi hii, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, hadith muttafaqun alayhi, sijaona mimi kwa wale wanaoitwa wapungufu wa akili na ambao wana dini nusu. Situkano hili kwa wanawake. Ngojeni niwafahamishe kama alivyofahamisha Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita wanawake ni naqisatu aql.
Wanapata kupungukiwa na akili. Hili liko wazi kwa sababu ya taklifu zao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya wajibati mbalimbali ambao wanawake wanabidi kubeba, waume hawawezi. Wanapungukiwa kidogo kwa haraka ile na busara mara nyingine. Ikiwa mwanamke mathalan ameanza kuwa mjamzito, mimba ya miezi miwili, mitatu, minne, mitano, akaacha vyote anavyovipenda, akawa hataki tena kula pizza, hataki chocolate, hataki ice cream, hataki yote haya. Katika handbag yake amejaza madongo ya udongo na mawe, kula kabisa hivi. Hebu mwite mwanamke ambaye si mjamzito, akili yake sawa sawa, umwambie chakula chetu cha leo dada itakuwa ni huu udongo, usikie maandamano yatakayofanywa hapa. Lakini hutoka wenyewe. Mwanamke huyu ambaye akiolewa amezoea mapafyumu ya ghali, hata kila mapafyumu, powders, ma deodorant, ma kila kitu, kila kitu. Ana kijimimba cha miezi mitano tu, haoni raha mpaka asikie harufu ya mikojo ya mbuzi fresh. Hatusemi ni wazimu huo. Nakumbuka mmoja Nairobi, katika nyumba iliyokuwa na nafasi kubwa sana, ikitoka Pajero na driver na bodyguard kumtafuta mwanamke atafute apelekwe katika mitaa ambayo kuna sewage, afunguliwe kioo avute akiteremsha tu. Akamwambia dereva wake siku moja, I wish kama sewage hii ingetoka nyumbani kwangu. Pana cha akili hapo? Nauliza, si kwa ubaya. Vioski vya udongo viko hakuna? Umuona shekhe gani akinunua udongo? Tulikuwa jamia hivi karibuni, mwanamke mjamzito ameteleza katika ngazi akaanguka. Kuanguka handbag ikatangulia mbele, kukatoka kila kitu, pesa huku, simu huku. Vijana waliotokezea wakawa wamsaidia kuokota zile pesa na kuokota simu yake na kuokota vitakataka vikaratasi vilivyo muhimu. Yeye akimbilia mawe na udongo wake, mawe, mawe yangu, mawe hilo hilo, utalikanyaga, utalikanyaga. Hakuwa na shida ya kukanyagwa simu. Para cha mtu hapo. Tabia zenu hatukuwapa sisi. Twenda vizuri. Naqisati din, na ambao wanapata upungufu wa dini mara nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema upungufu wa dini wa wanawake ni kwa sababu ya tabia zao na hali zao. Tutakuwa twaswali pamoja, mara wamuona ame break. Vipi? Mimi si swali. Utaona tumefunga pamoja, mara unamkuta mwenzako akata sambusa za jana dhuhuri. Vipi? Sheikh, usinisemeshe maneno mengi, siko fit. Sasa kule kula wiki wenzako wamfunga, we siku tatu wala siku tano wala siku saba wala, ule ni kama upungufu wa dini, kwa sababu utaacha kufunga, utaacha kuswali, utaacha baadhi ya shughuli muhimu katika mipango ya dini. Hiyo ndio inayoitwa upungufu huo. Kwa hivi ikiwa tutaweza kuwa na busara hiyo ya kuweza pamoja na upungufu wa dini, na kisa kimoja, kulikuwa na bwana mmoja ni rafiki yetu sana, na tulikuwa siku hizo za mipira mipira, na yeye alikuwa ni mtu mashallah afya yake nzuri kuliko sisi, na akipenda sana usuhuba na wenzake. Alikuwa rafiki yetu, tulikuwa among 5 au 6 hivi tulikuwa kundi moja. Penda sana mpira siku hizo.
Sasa kukawa kumetokea kutakuwa na mpira mkali, sijui ni timu yetu ni timu za wenzetu, lakini mpira ambao ulikuwa umekata shindo sana pale mjini, kwamba nawaeleza tu mambo yalivyo. Bas tukagana katika sisi na stadium, yeye ndiye aliyeko karibu na stadium. Kwa hivyo sisi ni tutatoka tutakakotoka, kumfuata yeye ndiyo mwisho, twende. Tukagana, bwana, mpira wa kesho saa 8 juu ya alama tuwe tumetoka. Ikiwa atakula mapema mtu atafanyaje, lakini saa 8 tumetoka. Wewe bwana ndio mtu wa mwisho, sisi tutakutana mlangoni kwako, tutakugongea saa kadhaa. Tukakubaliana. Tukatoka mitaani tuliotoka mitaa mbalimbali, ikawa yeye ndiye mtu wa mwisho. Tukaja tukagonga mlango, kaka kaka kaka, kafunguliwa mlango. Nani? Ni sisi. Kafunguliwa mlango, kukatoka kijisichana kama mwanamke hivi, nafikiri kilo 60 nyingi, 40, 54, 8 hivi, kitu kama hivyo. Mwasemaje? Tunamuuliza brother yuko? Yuko. Nini? Mwambie tuchelewa, twenda bolini. Akatuacha sisi, akazunguka huko ndani. Ati vendapi? Si nakwambia mimi nilikwambia tangu juzi nenda bolini na jamaa tutakwenda leo. Boli boli. Ingia ndani ulale. Boli boli. Basi ushaanza mambo yako hiyo. Mimi na hilo jamaa mpande la mtu katika sisi lao waambiwa tubebebebe, wengine tuweza kukaa mabegani mwake na hana habari. Ingia ulale. Boli boli. We huishi maboli, usiku boli, mchana boli, nini boli. Na balahi. Sasa sisi tukajifanya hatuelewi. Brother mvipi bwana? Toka ni biri, hebu toka nikuone. Wala yule bibi hayuko mlango wa chumbani, yuko bafu kule yuwafua, ana povu povu mkononi hivi. Hebu toka nikuone. Jamaa akatoa kichwa kwa dirishani. Basi jamaa, kama mlivyosikia hivyo, nendeni mukirudi mupitie hapa muniambie habari. Ukiambia mwanamke ni power, yule tofauti ya yule na mume na yule, kilo 60 na dude la karibu kilo 105 na 6. Wala hakushikiwa ufito, aliambiwa rudi ndani kulala, akalalishwa dhuhuri na hivyo. Kwa hivyo mkiambiwa mna power yategemea mnavyozitumia. Lakini Mtume asema ma raaitu min naqisati aqlin wa dinin, sijaona mimi kwa wale wapungufu wa dini na wapungufu wa busara, adhhaba lilubi rajul, wanaoweza kutingisha akili ya mwanamume alhazim, si mwanamume wa kawaida, mume mwenye mambo makubwa na majukumu makubwa, min ihda kunna, kuliko mmoja wenu. Kama mwaweza kumnyoa simba manyoa ya shingoni, manake kumnyoa shingo manyoa ya shingoni simba ni kama kinyozi kumwambia mtu lala nikunyoe hivi. Mukanyoa nywele mchana mukazipeleka kwa mwalimu. Sasa linaloleta shida majumbani, simba ni mnyama mkali, simba ni mnyama mshari, simba ni mnyama hasikizani na binadamu. Simba si paka, simba si mbuzi, simba ambaye balaa zote ni simba. Mukaweza kumsarifu, mukaweza kumpelekea mwalimu manyoya yake, ni kuonesha kwamba kuweza kupeleka ndoa zenu kuwa sawasawa ni jambo rahisi sana kwenu, yategemea kwamba waelewa au huelewi. Mfano wa pili katika mambo yaliyoelezwa katika kuituliza ndoa kuwa sawasawa, kuna bibi mmoja aitwa Ummi Muasira. Alipokuwa binti yake ameolewa, sasa yuenda kwa mume. Wakati anamsindikiza kwenda kwa mume, yeye yuwalia na binti yake yuwalia kwa majonzi yale yaliyokuwa Mtoto wa kike sasa atoka nyumbani kwao enda zake kwa mume, ni mwanagenzi. Mume huyo hakuwa boyfriend wake, mume huyu ni nikaha tu, ni posa ya kheri ilikuja, akaposwa, akaendelea zile shughuli kuendelea mpaka akaolewa. Sasa imefika siku ya kwenda kwake. Mamake akamwita kabla hajatoka ndani ya nyumba, ambapo katika jambo ambalo twakosa sana sasa hivi ni watu wazima ambao waweza kuwaeleza binti zao, majirani zao, wadogo zao mambo yaliyomo katika uwajibu wa kuifanya ndoa kuwa njema, mambo yaliyoko katika kuifanya ndoa kuwa mambo ya kutolewa nje, mambo ya maua. Haya yote yamekwisha, watu wamerudi majumbani mwao, umebakia wewe sasa. Anti muqbilatun ala hayatin jadida, mami, sasa unatoka kwenda katika maisha mapya. Hayatan la makana fiha li ummika wala li abik. Wasia huu mwanamke wa kheri mwenye experience, mwenye ilmu katika mambo ya ndoa na misimamizi ya kuleta kheri, amuhusia binti yake, na mimi nawahusia nyote, ikiwa kuna banati ambao wengeolewa washike maneno haya. Kuna ambao wametangulia kuolewa lakini hawakupata dozi hii, waanze kuichukua, huenda ikafaa nusu ya njia pia. Hayatan, kumbuka kwamba wewe unakwenda katika maisha la makana fiha li ummika wala li abik, ambayo hayawezi tena maisha hayo kuingiliwa na babako na mamako. Hatachukua naye babako kitanda akaja akakaa chini ya mlango wako, wala hatachukua mamako kijigodoro kuja kulala chini ya kitanda chako, akakwambia ulilokosea akakutengeza, akakwambia ulilofanya vizuri, hongera. Unakwenda peke yako, kama kwenda kaburini. Au li ahadin min ikhwatik, hakuna yoyote katika ndugu zako na jamaa zako na makazini zako ambao waweza kuingilia tena mambo ya nyumba yako. Ni kuja tu kukupa kukusabahi, kuja tu kukujulia hali, wakishakunywa kikombe cha chai, wakishakunywa chupa ya soda, hao wanalazimika waondoke haraka haraka, na pengine wakanyane haswa, bwana, hapa nyumba ya watu sasa, wacha tutoke. Satasbahina sahibatan, wewe mwanangu, kesho au leo hii umekwenda kuwa rafiki lirajulin, wa mtu la yuridu an yusharikahu fiki ahadun, ambapo hatataka maisha yake kwamba kuna mtu aweza kushirikiana naye juu ya maisha yako. Mke mba mtu huyu, mke wa watu wangapi? Yale maneno ya kusema tu majumbani ni mke wetu, shemegi yetu, yeshea kuna pahali wabakia kuwa wewe ni mke wa mtu mmoja peke yake. Yataka ulijue hilo. Sasa mume huyu la yuridu an yusharikahu fika ahadun, hakuna katika watu wote ulimwenguni ambao yeye apenda atataka ashirikiane nao juu yako, hatta lau kana min lahmik wa damik, hata kama hawa watu watakuwa ni katika family munaosikizana au family iliyokuzaa, hakuna hata mmoja anayeweza kukufuata nyumbani kwako. Sasa ndiyo nyumba yako iwe nzuri mami, ndiyo nyumba yako iwe saada, ndiyo nyumba yako iwe raha, ndiyo nyumba yako iwe nyumba. Kuni lahu zawjatan yabnati, kuwa wewe kweli ni mke wa mtu. Be serious. Mambo kujifanya fanya yale kujifanya fanya, chunga sana. Kuwa serious. Tambua wewe, naam.
Tambua kwamba wewe unakwenda huko ukiwa mke wa mtu. Kumbuka kuwa wewe unakwenda huko ukiwa mtu wa amri nyingine. Umetoka katika amri za kwenu. Huku kwenu ulikuwa na hiari. Mulikuwa wadada watano, mulikuwa madada watatu, mulikuwa wadada wawili. Huyu akifagia, huyu atandika, huyu akipika chai, huyu apakua, huyu akichemsha hiki, huyu. Ni kweli au si kweli? Be serious. Kuwa mke kweli. Kuwa mke kweli, wacha kuvaa mashati kama yeye. Kuwa mke kweli, wacha kuvaa yeye avaa jinzi na wewe avaa jinzi. Sasa tunu wewe nini? Ile jinzi avao yeye ndio uvaayo. Na wewe umeitwa ni mkewe. Atamani kuona kwamba ana chapili chake. Zauja ni chapili cha chengine. Kwa hivi kuni lahu umman. Kwanza kuwa mke kweli, na kisha uwe yule Asma binti Yazid alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Habari ambayo imewekwa katika rasail za dini. Akamwambia, asikiza ya Rasulullah, mimi nimetumwa na wanawake wa Madina wote nije kukuuliza yafuatayo. Sisi tulipewa habari kuwa wewe ni mtume wa wake na waume, ndio na sisi tukapata kushiriki kukuamini na kumwamini Mwenyezi Mungu na kukuamini wewe, na tumehakikisha kwamba wewe ni mtume wa wake na wanaume. Wanaume wamepewa nafasi nyingi sana. Kwa nini na sisi tusipewe nafasi ya kushirikiana na waume katika kazi mbalimbali ambazo waume wanabeba thawabu nyingi sana? Waume wanakwenda jihadi, wanaume wanapigana juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, waume unasafiri nao, wanaume wanakwenda mazishi, wanaume wanakwenda kuchimba makaburi, wanaume. Akahesabu zile kazi nyingi ambazo mara nyingi katika dini zimeshirikishwa waume peke yao. Kwa nini usitupe na sisi nafasi ya kushirikiana waume katika kazi hizi? Baadhi ya wanawake wakijua kupigana vizuri sana. Kuna wanawake katika dini ya Kiislamu walipigana jihadi kwa umahiri zaidi ya waume zao. Wakarudi waume zao kumwambia Mtume, mzuie yule, mzuie Rasulullah, atakwenda kufa yule, yuenda vibaya. Imetokea katika vita mbalimbali, utakuta mambo hayo. So tutataka na sisi kupewa nafasi. Nyinyi, amwambia Mtume, mumetuweka sisi majumbani. Sisi majumbani mumetuweka, wakati nyinyi mwenda katika hizo shughuli zenu mbalimbali za dini za kheri, mnatuacha sisi majumbani. Sisi ndio tulindao mali yenu, sisi ndio tutengezao nguo zenu, sisi ndio tunaopika chakula chenu, sisi ndio tumewekwa ndani ya majumba kubeba mimba zenu na kulea watoto wenu. Kwa nini musitupe nafasi na sisi tukashiriki katika haraka zenu? Mtume kabla ya kuwajibu wanawake suala lao, akawauliza masahaba aliyokuwa amefuatana nao, mumewahi kusikia suala nzuri sana au muhimu sana iliyowahi kuulizwa na mtoto wa kike juu ya mambo ya dini yake, suala nzuri kama hii? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, hatukufikiria kwamba mtoto wa kike aweza kuja na mchango wa suala nzuri kama hii. Mtume akamwambia Asma, nakwambia wewe na wajibu wanawake wenzako wale utakao kwenda kusema nao, kule nyinyi kuwa wake kweli ndani ya majumba yenu, waume wantoka, waume wankwenda, waume wamfanyaje, kule nyinyi kuwa wake kweli ya kuzizuia zile nyumba zenu, Munashirikishwa katika thawabu hizi ambazo wao wanazipata katika jihadi. Wanawake kwa kutengeza majumba yao na kuzifanya nyumba zao ziwe na saada, ziwe na kheri, ziwe na maelewano, kwao wanapewa thawabu za wale wanaokwenda jihadi. Nyinyi mnazipata ndani ya kivuli cha majumba yenu. Kwa hivi mwanamke huyu kwa sababu alijua hilo, amwambia mtoto wake, kuni lahu zaujatan, kuwa mke kweli ya binati, wa kuni lahu umman. Sio tu kuwa mke kwa mume wako ndiyo mambo yende sawasawa, watakiwa kuwa kama mamake. Huyu ni mtu ametoka kwa mama huyu. Huyu ni mtu ametoka kifuani kwa mamake. Kwa mamake sasa kifua cha mamake kimekwisha taimu yake, mkundulie kifua chako. Huyu ametoka kuongolewa na mamake, muongoe wewe. Huyu ametoka kupewa uji na mamake, mpe uji wewe. Huyu ametoka kupewa maji na mamake, mpe maji wewe. Huyu alikuwa akiwa mdogo, akiwa mchanga, akiwa kwa mamake, akitandikiwa, akinyoshewa mito yake na vitu vyake na mamake. Jitayarishe kufanya wewe kazi hizo. Kuni lahu umma, kuwa kwa mume wako ni kama mamake. Usijaribu kulikosa hili. Katika matatizo yanayoleta clashes katika nyumba zetu sasa hivi ni kwamba mume ni mume na mke naye ni mume. Ikishakuwa mume ni mmoja, mwenye kuoa ni mmoja na mwenye kuolewa ni mmoja, katika kazi zako ni kumfanya mume wako wewe ni kama mamake. Ametoka kwa mamake huyu, kuna mambo mengi aliyokuwa akifanyiwa, alikuwa. Take over mami.
Ni barnamiji tari imetokea sasa.
Bismillah.
La,
Eshi.
sema kuna.
Mtoto wangu, binti yangu, ikiwa unataka nyumba yako iendelee, ij'alihi yash'uru annaka kulla shay'in fi hayati wa kulla shay'in fi dunya. Jitahidi juu chini kumfanya mumeo ajue kwamba wewe ndiye kila kitu katika maisha yake. Usimwachie hata kitu kimoja. Habari ya soksi zake zijue wewe. Habari ya nywele zake uko juu zimekaa vizuri hazikukaa vizuri ni wajua wewe. Usimwache atoke hapa ende akaambiwe nje. Bwana mmoja amfika kazini kwake, mtu mzima, alikuwa bosi katika ofisi yake. Asubuhi mapema sana akija akifika akikaa pale kitini, akatoka sekretari wake haraka sana. Oh mzee, kola yako iko vibaya mzee, hebu kwa tafuta tishu pale whatever. Akajaribu kufutafuta, kuna zilizofutika, kuna ambazo hazikufutika. Mzee amuuliza msichana, nini mami, umepata nini? Ambia kuna uchafu hapa katika kola. Kwani mzee, ulipotoka nyumbani mama alikuwa wapi? Amwambia anasikitika, nilipotoka nyumbani alikuwa amekufa. Hana hii habari. Tuenda vizuri. Mzee huyu huyu siku moja amekaa ofisini kwake, alikuwa round, alikuja town katika kutafuta tafuta, kutafuta tafuta. Bwana yake ni bosi mkubwa katika parastatal hizi mmojawapo. Alipofika pale akakumbuka, mume wangu yuko hapa, wacha nimpe jambo, wacha nimpe surprise. Wakatafuta parking, wakatafuta parking, akapanda ghorofa sijui ya 10, 12, 20, akapanda huko juu. Vuu moja kwa moja mpaka ofisi ya mumewe. Umetutembelea, umetutembelea, karibu karibu karibu. Ha, wataka nini sasa? Kuna nini nyumbani? Hakuna chochote nyumbani, nimetoka kwa shughuli za ki shopping kidogo, nilipofika hapa nikakumbuka, nikaona wacha nikutembelee. Nawaeleza mambo madogo madogo ambayo yanaweza kuwa athari kubwa sana katika maisha. Kwa kuwa ameingia secretary pale, akaja.
Mzee umepata mgeni? Ambia huyu ni mamako. Huyu ndiye mama watoto wangu. Kwa hivi ni mamako. Okay. Sasa mama utakunywa nini? Kwani mwanywa nini nyinyi hapa? Akatiatia kawaida. Lete chai. Ikaenda ikatengezwa chai nzuri sana, ikaja katika tray ikawekwa pale. Sasa secretary afanya kazi yake. Akachukua kikombe cha kwanza akampa mgeni. Kuna kwanza kuwa huyu ni mgeni, na pia tumfundishe desturi ya kwamba ladies kwanza kabla ya wengine. Akamwekea kikombe cha chai. Akachukua kikombe cha pili akamwekea mzee. Sasa akachukua kibakuli cha sukari. Sikizeni vizuri. Sasa akachukua kibakuli cha sukari. Akauliza, amuuliza mama, mama, unatumia vijiko vingapi? Mama katika hesitation na kabla ya kujibu akamwambia sina shida na mzee, vijiko vya mzee mimi navijua. What? Wajua mambo mangapi ya mzee? Huyu akujulia sukari yako ni huyu. Mimi naona watia mwenyewe sukari hapa ofisi. Kumbe watiliwa na huyu tena yuwa kujulia. Mwanamke akaonesha hasira kidogo, akanwa chai yake kwa dhiki, akamgoja mzee, akamwambia listen, ikiwa huyu wa kujulia kwa chai, kuanzia leo likome hili la wewe kujuliwa na huyu. Leo atakujulia kwa chai, kesho atakujulia kwa kahawa, kesho atakujulia kwa kiss, kesho kutwa atakujulia kwa hugging, kesho kutwa atakujulia. Imalizike hii wewe kujuliwa na huyu, na hatua nitachukua mwenyewe. Akahakikisha yule mwanamke si chai ya kukanza moto kila saa 4. Mwana chai saa ngapi hapa? Chai yetu ya kwanza tunaanza saa 4. Saa 4 chai itakuwa hapa, italetwa na mimi. Mwanamke yule akawa yuwaleta chai ofisini kwa mumewe na kutaka kufanya mapinduzi asisikie tena chai ya ofisi. Mara leo ni vishete, mara leo ni sambusa, mara leo ni, mara leo ni, kama vile ambavyo nyinyi mwaweza kufadhaisha. Ramadhani juzi mumewafadhaisha waume, baadhi yao wamekwenda tarawehe kwa kuburutwa hivi. Kumepigwa tu mwadhini, umeadhini, amelishwa vishete, amelishwa viazi karai, amelishwa sambusa, amelishwa bajia, amelishwa sijui nini, amelishwa, amepewa kahawa, akapewa kofi, akapewa tea, akapewa maziwa, akapewa yogurt, akapewa. Jibaba hili lilipoambiwa Aisha hiyo ya adhini, la ilaha illa Allah, la a'udhu billah, apiga a'udhu billahi kwa Aisha imeadhiniwa. Akajua mimi nikiitikia Aisha hii itanilazimu na tarawehe, akajinyosha, mfungulia tarawehe ya Makka. Tarawehe umeambiwa kuswali, umeambiwa kuangalia Maka. Wapata nini ukiangalia tarawehe ya Maka? Ukiambiwa wanawake ni wenye power, waweza kumfanya hata imamu akasukasuka, lakini yategemea unavyozitumia power zako. Ij'alihi, ukitaka kutengeza nyumba yako mami, ij'alihi, mfanye mume wako, yashuru annaka kulla shay'in, anahisi kwamba wewe ndio kila kitu, fi hayatihi, katika uhai wake wote, wa kulla shay'in fi dunyahu, na kila kitu katika dunia yake. Unajua simu yake iko wapi ni wewe, unajua simu yake ina chaja haina. Usichelewe akaanza kumtawaza maid kumfanyia hizi. Usikae ukalegeza maguu juu juu, la kwanza la pili mpelekee mzee maji, la kwanza la pili mtengezee mzee chai, la kwanza la pili ice cream ya mzee iko tayari, la kwanza la pili mzee ataka kujitia maji, hebu nenda kaangalia kama maji yako tayari, mpelekee towel. Ehe, akishakuwa maid apeleka towel, kumbakia nini?
Nimewambia jana au sijui kama juzi, natija ya mambo haya ukitaka kutia geji kuyajaribu yamfika wapi, mwambie mumeo, mimi naona Jumamosi ijayo nitakwenda kumwangalia mama inshallah. Nimesikia sikisiki vizuri, nimesikia mama ni hivi, basi nataka kwenda kumwangalia. Ala, mama mgonjwa. Okay. Wataka siku ngapi? Utazitaja kiuoga uoga. No, mkiondoka hapa Ijumaa, nipe Jumamosi, Jumapili nisharudi. Mbona waja haraka? Hapana, mama ni mgonjwa, kaa wiki mbili. Kaa wiki mbili, kaa wiki mbili. Tena usifanye makosa, usije mpaka mimi nikupigie simu ujue. Maanake mama huko yuko katika hatari, na wewe uko hatari, na wewe kufanyaje, na wengine ufurahi wiki mbili ninapewa. Sasa mume wangu utakula nini? Ah, sioni, naambia huyu shamfundisha kila kitu. Ajua kuweka maji chai yake, chai yangu aijulia. Sitaki kuambia tu, lakini chai yake sasa imekuwa beta kuliko yako. Huyu ajulia majani yangu, ajulia kila kitu. Huyu soksi zangu ziko mikononi mwake, yeye ndiye afuae, ndiye apigae pasi, shati hivi. Umbakia pale wewe ni kaburi jeusi lazunguka huku likenda huku, huna faida. Watafuta utafute kijisababu tu, uangalie kesi itakavyokuwa ndefu. Kwa hivyo ukitaka kuyaondoa hayo, mtoto wa kike, ij'alihi yash'uru annaka kulla shay'in fi hayatihi, mfanye mume wako kuwa yuwahisi, anahisia. Nawaambia juzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata na misukosuko ya wahi, hajajua wahi. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman Muhammad, ulikuwa hujui dini nini, hujui malaika nini. Mwenyezi Mungu akamletea inna anzalnahu fi usiku wa manane, akamteremshia malaika ghafla, ikra balahu. Mtume asema alinikaba yule malaika nikafikiri ninakufa. Nikija nikitoka namuona baina ya mbingu na ardhi ameweka kiti amekaa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Mtume wakati huo ninamwambia ana mashangazi sita. Nimesema hii, naambia tena. Ana mashangazi sita. Atika binti Abdul Muttalib yuko, Umama binti Abdul Muttalib yuko, Safia binti Abdul Muttalib yuko, Ummu nani yule Ummu Baidha binti Abdul Muttalib yuko, na sita. Ana mamake Ummu Ayman, Ummu Aymana ummi baada ummi. Ana Fatma binti al-Asad ambaye ni mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini spidi yake alikimbilia kwa mke wake, kwa sababu Mtume alikuwa ajua kuwa mke wake ni kila kitu. Matatizo yangu yatamalizwa na Khadija. Matatizo yangu, bala mwanamume usimuone vile kwamba ana uhodari wa mambo, hata kwa sababu amempata ofisi, amempata wapi, wanakuja na majaka moyo yatoka ofisi, akaambiwa lala kwa ngoja ngoja, hebu lala. Bosi anifanya hivi, sijui wafanyikazi wanifanya hivi, lala lala lala, pata usingizi, lala lala. Lakini huyo ni mwanamke ambaye amesoma nyaraka za kutambua kwamba Mwenyezi Mungu amwambia wewe litaskunu ilaiha, mkipatikana na ya kupatikana nendeni mkapate utulivu kwa wake zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija mimi sijui nimepagawa, Khadija sijui mimi sijui nimerogwa, Khadija sijui mimi nimefanya nini, Khadija Khadija zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Si Mungu mtupu mambo haya. Haya hivi tunavyoyaona, ngoja yataka ruqya, haya yataka hivi. Ungetoka wewe ungepandwa na maruhani wawili, ukaenda ukatafuta mganga wa maruhani watatu, na yeye naye akaenda akatafuta maruhani sita. Tatizo juu ya matatizo. Kwa hivi wewe kuwa ni kila kitu kwa mke wako, kwa mume wako. Udhkuri daiman, kumbuka siku zote, anna rajula. Sikizeni watoto wa kike hii habari. Udhkuri daiman, siku zote kaa ukikumbuka, anna rajula, kwamba mume, ayi rajuli, mume yoyote katika waume, Tiflun kabirun, katika maisha yako ni kama firstborn wako yule. Jeraha lake mpaka umtizame wewe, shibe yake waijua wewe, chai yake waijua wewe, maji yake wayajua wewe, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi darasa yetu imelazimika kusimama.